Bwana asifiwe na kukaribisha kwenye kipindi hiki kizuri ambacho kinaitwa na Revival Missions Outreach kupitia mimi Amani Mapamba ambaye nasimama mbele zako. Karibu sana katika wakati unaenda kushare neno la Mungu. Mungu ana mpango na maisha yako, Mungu anakupenda, Mungu anakusudi na wewe. Na nasikia moyoni mwangu kushirikisha neno la Mungu wakati huu na natamani muombe Mungu kabla ya hapo. Baba, asante. Asante kwa neema yako kwa sababu inatosha. Asante kwa sababu una mpango na kusudi kwa ajili ya huyu mtu anayesikiza hiki kipindi. Lord, I call upon your grace. Naomba neema yako Bwana wakati huu niongoze kusema na mtumishi wako, na naomba Bwana mpe neema huyu ndugu kusikia hili neno likakae moyoni mwake, akafanya maamuzi sahihi yatakayompa neema ya kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. I pray for your grace, Lord. I pray for your anointing. I pray for your power and fire to come down from heaven, O Lord, and minister to this person listening to this voice, O God. I pray it be your voice and not mine, Jesus. Iwe ni sauti yako Yesu, sio yangu. Iwe sauti yako Bwana, sio sauti yangu Yesu. Katika jina la Yesu. Uwepo wako utawale, uwepo wako utamalaki. Uwepo wako utawale na uwepo wako utamalaki katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Naenda kuzungumza kuhusu mtu mpya katika Kristo. Naenda kuzungumza katika maneno mepesi, mtu mpya katika Kristo. Kitabu chetu tunaenda kusoma neno la msingi katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Narudia tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Biblia inaposema tazama mtu amekuwa akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, inamaanisha kweli kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Sasa mtu anaweza akasema kwamba hayo ni maneno ya kiimani. Kwenye maandiko Biblia inapozungumza habari ya imani katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, which means inamaanisha unaposema ninaamini katika maandiko, manake una uhakika wa hilo jambo lipo hivyo. Kwa ninaposema kwamba tofauti tu ni kwamba nakuwa nina uhakika japo sijaona. Kwa hapo nasema neno na imani. Ninaamini kwamba baba yangu, niseme kwa sasa hivi naamini kwamba baba yangu yuko Mbeya. Inabidi baba yangu awe Mbeya kwa wakati huu. Inabidi niwe na uhakika. Sijamuona, inawezekana kama amepanda ndege ndani ya dakika 5, nimeongea naye kwa simu na ikaja helikopta ikamchukua akaondoka Mbeya, sijui. Lakini ninapokuwa nasema hivyo manake wakati huu inabidi awe Mbeya. Hiyo ndio neno imani, ni kuwa na uhakika japo hujaona. Sasa tunapokuwa tunamwamini Mungu, manake tuna uhakika 100% Mungu yupo. Tunapokuwa na uhakika 100% Mungu yupo, ndio hapa maandiko yanatuambia kwamba huyu mtu ana imani kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sehemu nyingine Biblia inasema kwamba amwendeaye Mungu amini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamwombao. Kwa hiyo huyu mtu manake awe anajua 100% without a shadow of a doubt kwamba Mungu yupo, without a shadow of a doubt kwamba Mungu ananipenda, without a shadow of a doubt kwamba Mungu ana mpango na maisha yangu. Huyu mtu sasa, maandiko anasema huyu mtu anamwamini Mungu. Kwa hiyo kumwamini Mungu sio kuwa na nadharia kwamba Mungu yupo, sio kuwa na wazo kwamba Mungu yupo, sio wazo lingine, ni wazo pekee kwamba Mungu yupo. Kwa unapokuwa unasema, Biblia inapokuwa inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, maana yake ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake unapokuwa unasema mimi ninaliamini neno la Mungu Biblia kwa habari ya yanayoyasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, maana yake kweli mtu akiwa ndani ya Yesu, kweli mtu akimpa Yesu maisha yake anakuwa kiumbe kipya 100%. Yaani hakuna sehemu inayobaki ndani yake. Yaani amekuwa kiumbe kipya. Yaani amekuwa kiumbe kipya maana yake amekuwa labda kama ningechukua mnyama, tukisema huyu mnyama ni simba, amekuwa kiumbe kipya, amekuwa dubu au amekuwa ng'ombe au amekuwa punda. Hicho ni kiumbe kingine tofauti kabisa. Ni kiumbe kipya tofauti na cha kwanza. Sio simba tena ni ng'ombe, sio simba tena ni farasi, sio simba tena ni dubu. Ni wanyama tofauti, wana sifa tofauti.
Kwa ndio maandiko yanavyosema mtu amekuwa kiumbe kipya akimpa Yesu maisha yake. Kwa maneno mengine, mtu akimpa Yesu maisha yake anabadilika kabisa, anakuwa kiumbe kipya, anakuwa kuna before and after picture. Wazungu wanasema kuna picha ya kabla na picha ya baada. Kuna kabla ya kumpa Yesu maisha na kuna baada ya kumpa Yesu maisha. It is different, ni tofauti, sio mtu yule wa kwanza. Kwa hiyo kumpa Yesu maisha sio kuongeza ratiba nyingine ya kwenda kanisani. Kumpa Yesu maisha sio kuongeza ratiba nyingine ya kuanza kusikiza nyimbo za Kikristo au kusikiza nyimbo za dini inaitwa, au kusikiza nyimbo za gospel. Kumpa Yesu maisha sio kujiunga na imani fulani na kuanza kuvaa kama wanavyovaa na kutembea na kuzungumza. Mtu anakuwa kiumbe kipya kila eneo. Of course na hiyo nilivyotaja vinaweza vikahusika, lakini anakuwa kiumbe kipya kila eneo. Everything about you change. Kila kitu kuhusu wewe kinabadilika. Namna unavyoongea inabadilika, ni automatic, inabadilika kutoka ndani. Biblia inasema kwamba kutoka ndani yao itatoka mito ya maji ya uzima. Out of their belly shall flow rivers of living water. Biblia inasema kwamba alikuwa anaongelea habari ya Roho Mtakatifu. Na kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa sababu mtu anapompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, neno la Mungu linatuambia kwamba Roho wa Mungu anaungamanika na roho zetu, zinakuwa kitu kimoja. Kwa kinachotoka ndani yake ni kile ambacho kinatoka ndani ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Nisiende kwenye detail kuhusu hilo. Nataka nirudi kwenye eneo langu la msingi. Mtu akimpa Yesu maisha, anakuwa kiumbe kipya. Tazama, mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini nasikia ndani yangu kama Bwana anishuhudia? Ninaamini moja ya sehemu ambayo Mungu anatuita wakati huu kama kanisa ni kurudi katika eneo la kutembea na Mungu na kujua kama kiumbe kipya, ni ya kutembea na Mungu kama kiumbe kipya. Napenda sana kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tusome kitabu hicho, nakipenda sana. Oh, glory to God. Libre hasekayaba. Thank you Jesus. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema hivi. Inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu, wakafanyika wana wa Mungu, wakafanyika watoto wa Mungu, wakapewa haki ya wana. Maana yake katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 nasema hawatendi dhambi kwa sababu mbegu ya Mungu inakaa ndani yao, au uzao wa kiungu unakaa ndani yao, au kwa lugha ya sasa hivi ya kisayansi tungesema DNA ya Mungu inakaa ndani yao. Kwa ile DNA ya Mungu, vinasaba vya kimungu vikikaa ndani yao, unaanza kuzaliwa uungu kutoka kwao. Wanaanza kuzionesha sifa za Mungu, sio kwa kujitahidi, sio kwa kujibidisha, bali ule uungu unazaliwa kwa sababu ye ametokana na Mungu. Oh, come on. Unakuwa umetokana na Mungu. Unapotokana na Mungu unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Tazama, mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Rafiki yangu, ni yote yanakuwa mapya. Kila kitu kukuhusu kinakuwa kipya. Nakumbuka baada ya kumpa Yesu maisha, baada ya siku kadhaa, baada ya kumpa Yesu maisha, zamani nilikuwa na hasira sana. Nilipofanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha, nikakuta hasira imeondoka. Siku moja jamaa yangu alinipiga kofi, sitasahau, alinipiga kofi nikiwa chuoni Asembo. Akanipiga kofi nikiwa form 2. Lakini ile hasira ambayo ilikuwa mara ya kwanza haikuwepo. Ile kutamani kulipiza kisasi kilichokuwepo mara ya kwanza kikuwepo. Japo nikiwa mdogo, Yesu alivyoingia ndani yangu alinibadilisha, akanifanya kuwa kiumbe kipya. Na kila mtu anayempokea Yesu moyoni mwake na kumfanya Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, na nguvu ya Mungu ikaingia ndani yake, anafanyika kuwa kiumbe kipya. Ni lazima afanyike kuwa kiumbe kipya. Sio swala la kusema kwamba huyu tuendelee kumwacha hivi. No. Kuna kitu kipya kinazaliwa ndani ya moyo baada ya kumpa Yesu maisha. Kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani ya moyo baada ya kumpa Yesu maisha. Kuna upendo wa Mungu unaingia ndani ya moyo baada ya kumpa Yesu maisha. Mtu alikuwa ana shauku ya kutenda dhambi, hataki kuitenda tena kwa sababu ile kiu ya dhambi inavunjika. Neema ya Mungu inazaliwa. Tito 2:11. Neema ya Bwana, neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Automatically mtu anaanza kuishi maisha ya utauwa na utakatifu. Nguvu ya Mungu inapozaliwa ndani yake inaanza kumchochea kuishi maisha ya utauwa, inaanza kumchochea kuishi maisha ya utauwa. Unaniuliza swali, najua mwingine anaweza kama anasema, mhubiri, mbona unavyozungumza? Mbona mimi baada ya kuokoka natamani niendelee na Mungu, lakini najikuta nimeanguka. Naenda wiki mbili tatu nakuta nimeanguka. The problem, tatizo la kwanza, sababu ya kwanza ambayo nakwambia ukweli, Ni kwa sababu watu wamekaa kwenye maeneo ambao hawafundishi neno la Mungu au makanisa yamekufa. Sasa najua hili ni swala gumu sana, kwa sababu watu wanatamani waendelee kukaa kwenye makanisa yao baada ya kuokoka. Kuna wakati you have to leave. Unabidi uondoke eneo lililopoa ili ukaiponye roho yako. Hii ni issue ya private, I say. Hallelujah. Hii ni issue ya private. You need sijui nikwambiaje rafiki yangu. Mungu anakupenda. Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili yako. Yesu akalipa deni la gharama, akaacha kila kitu. Kwa hiyo mtu ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Ana ile nguvu ya kufanyika kiumbe kipya inazaliwa ndani yake, lakini anakaa katikati ya watu waliopoa. Marafiki zako wote wamekuzunguka wamepoa. Hamna nguvu ya Mungu inayotembea. Wahubiri unawasikia wote, unawasikia wahubiri waliopoa. Hawafundishi neno la Mungu. Wanakufanya uwe independent, wewe unawategemea wao. Huwezi ukawa fire na Mungu. Huwezi ukawa na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Huwezi ukawa na moto wa Mungu kwenye maisha yako. Utakuwa unaenda baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu, baada ya mwezi, unakuta unarudi kwenye hali ya kwanza. Kwa nini mwanadamu kama imagine Yesu anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maanake huyu mtu inabidi awe kiumbe kipya. Kama hajafanyika kuwa kiumbe kipya, there is a problem somewhere. Kuna tatizo mahali fulani. Na sisemi kwamba mtu anapokuwa amempa Yesu maisha na kuokoka kila kitu kinabadilika hapo hapo. Kuna wakati mwingine shetani anaanza kuleta yale majaribu ya vitu ambavyo vilikuwa vinamwangusha huyu mtu mapema. Na ndio maana mtu baada ya kumpa Yesu maisha inabidi akae, inasema walau mtu apate saa moja ya kufundishwa baada ya kumpa Yesu maisha yake. Ajifunze mamlaka yake katika kama mwamini, ajifunze kwamba nguvu ya Mungu na kumsikia Mungu kwenye maisha yake au kumsikia Roho Mtakatifu, na ajifunze kwamba dhambi ni kitu kibaya. Hapo inakuwa imeshatosha. Lakini mtu akimpa Yesu maisha anabadilika, anabadilishwa, anafanya kuwa kiumbe kipya, anakuwa si yule mtu wa zamani. Na kama amekuwa mtu yule wa zamani na anaendelea na maisha ya dhambi kama kawaida, na anaendelea na maisha yake ya kale kama kawaida, au anaanguka anasimama, anaanguka anasimama, sijui hata nisemeje, kuanguka kusimama, mara nyingine sio kuanguka kusimama, ni kwa sababu tu mtu ana jina la kusimama lakini ameanguka. Yaani anaenda chini anarudi juu, anaenda chini anarudi juu. Hata sielewi kama ni kuenda chini na kurudi juu ama ni kwamba tu yupo chini ila nadhani kwamba sometime yuko juu. Mungu ana mpango na maisha yako. Ilimgharimu Yesu msalaba, ilimgharimu Yesu kuacha mbingu, ilimgharimu Yesu kuacha kila kitu na kuja duniani na kufa msalabani. Jesus could have never died to have somebody continue being in sin. Yesu asingelikuja kufa na kuacha wanadamu waendelee kuishi katika dhambi. Yesu asingelikuja kufa na kuwafanya kuacha wanadamu waendelee kuteseka na nguvu ya dhambi, kwamba hawawezi kuacha dhambi. Yesu alipokuja duniani, alipokufa msalabani, alilipa deni la dhambi ili kila mmoja atakayempokea, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uungu wa milele unazaliwa ndani ya mtu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, unaanza kuonesha attributes za kimungu, unaanza kuonesha tabia za kiungu zinaanza kuzaliwa ndani yako. You can't resist it. Hallelujah. Wanapenda kuambia watu habari za Yesu. Sometimes hususan nikiwa nimepanda public transport, kuna nyakati wanakuwa na public transport. Napokuwa nimepanda public transport huwa natamani nimwambie mtu habari za Yesu. Sometimes nikiwa nimepanda train, nikiwa nimepanda bajaji, nikiwa nimepanda taxi, unakuta nakutana na dereva, natamani nimwambie habari za Yesu. Sasa kuna nyakati nakuwa nasema, mbona najisikia kama nimechoka, mbona najisikia, lakini ile nguvu ya Mungu inakuwa inanichochea, inaambia no, you can't stay silent, come on Amani, you can't stay silent. Yani ni kama watu wanakupigia makofi katika malaika wanakupigia makofi, wanakuambia no Amani, let's go, twende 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 twende. Unajikuta umeshasema, umeshamwambia, umeshaanzisha mazungumzo, kwa sababu there is something in you. Kuna kitu ndani ambavyo kinafurukuta kwamba lazima huyu asikie habari za Yesu, lazima huyu ampe Yesu maisha yake. Imagine Amani, huyu mtu akipotea akaenda motoni milele. Kuna sauti inazungumza na niambia Amani, come on, do it, do it, do it, do it. Unajikuta tayari umeanza kuzungumza naye. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu ni sauti ya huyo Roho Mtakatifu ambayo mtu akimpa Yesu maisha inakuwa the volume is being sijui nisemaje, inaongezwa mara elfu, elfu, elfu.
Kwa maisha aliyokuwa naishi zamani hawezi kuyaishi tena. Hakuna mtu anayekuambia usifanye hiki wala usifanye hiki, wala sio kwa sababu ya sheria zilizoandikwa kwenye maandiko ambazo zinakufanya kwamba usifanye hiki usifanye hiki, lakini maandiko yanasema kwamba zile sheria zinachukuliwa alafu zinawekwa kwenye mioyo yetu, alafu zikiwekwa kwenye mioyo yetu automatically ile sauti ya Roho Mtakatifu inawekwa kila sehemu, inaungurumisha kila sehemu kwenye moyo wako. Unapojaribu kufanya kile kitu ambacho zamani ulikuwa unakifanya, inakata, inakukataza, inakwambia no, you don't belong there. Wewe sio mahali pale, wewe sio pale, wewe ni wa Yesu, wewe umezaliwa na Yesu, wewe una nguvu ya Mungu ndani yako, wewe ni kiumbe kipya. Inawezekanaje? Msome kitabu cha Waebrania. Napenda hichi kitabu, kitabu cha Waebrania. Oh, hallelujah, hallelujah. Woo! Kitabu cha Waebrania sura 6, maandiko yanasema mstari wa 4, na hawa waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Sasa unaona hapo, mwingine anaweza akachukulia ile andiko kwamba Mungu tu anajaribu kukataza kwamba watu waliompa Yesu maisha yao wakamwacha Yesu, haiwezekani kurudi. Sasa tuchukulie kwa upande wa pili, maandiko yanasema kwamba mtu aliyekionja kipawa cha Roho Mtakatifu na nguvu za zamani zijazo, yani uungu wa mbinguni umeshushwa, umeingizwa kwenye moyo wa mwanadamu kiasi kwamba mwanadamu akiwa duniani anatembea katika ule uungu, anatembea kana kwamba yuko mbinguni. Mamlaka yote ya kimbingu inakaa ndani yake. Mtu akishayatambua haya, maanake kwa nini Mungu anasema mtu akishayatambua haya akaonja kipawa cha Roho Mtakatifu? Maanake hizi ndio description, haya ndio maelekezo ya mwanadamu anayetembea duniani ambayo Mungu anatamani mwanadamu anayetembea duniani awe na hizi sifa. Mungu anatamani akimwangalia mwamini anamwona mtu ambaye amekionja kipawa cha Roho Mtakatifu, anamwona mtu ambaye anatembea katika nguvu za zamani zile, au nguvu za mbinguni, au nguvu za zamani zijazo. Haleluya! Yaani nguvu zile za mbinguni zinakaa ndani yake. Anatamani amwone mwamini ambayo mbingu inakaa ndani yake. Maanake hiyo ndio description ya Mungu kwa mwamini. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba sasa mtu wa namna hii anawezaje kurudi nyuma? Anawezaje kumwacha Yesu? Nakwambia rafiki yangu, ukimpokea Yesu katika namna hii, ukajazwa Roho Mtakatifu, ukawa katika watu wanaosema kwamba wamefanyika kuwa kiumbe kipya, na watu ambao wanasema na Mungu mahali hapa kwamba wamekionja kipawa cha Roho Mtakatifu, na watu wanaosemwa na Mungu hapa kwamba wanatembea katika nguvu za zamani zijazo. Oh my friend, haiwezekani kurudi nyuma. Oh my friend, haiwezekani. Hata kama unapitia changamoto gani. Oh my God, siwezi kutoa rushwa, nitoboe hapa. Rushwa sitoi. Yani nimeongea rushwa, lakini naongelea kila kitu hapo rafiki yangu. Naongelea kila kitu ambacho unaweza ukakisubstitute kwa utauwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Huwezi ukalow standards kwa namna yote, kwa sababu nguvu za Mungu zinakaa ndani yako. Mungu anakuita leo katika jina la Yesu. Kama ulikuwa ni mtu wa kutembea katika viwango vya kudhania na kufikiria tu na kuwaza kwamba hayo ni mambo ya kimbingu, hayo sio, yani hayo ni mambo ya labda ya baadaye tutakapokuwa mbinguni, au hakuna mtakatifu duniani. Maandiko yanasema kwamba ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Mungu anatamani utembee katika nguvu yake. Ninafahamu siku hizi pia kwamba kuna mafundisho mengi yametoka ambayo yanawaambia wanadamu you can live anyhow you want. Unaweza ukaishi unavyotaka, ukatenda dhambi unavyotaka, ukavaa unavyotaka, ukala unavyotaka, ukanywa unavyotaka, ukaishi vyovyote unavyotaka, kwa sababu Mungu anakutambua na Mungu anajua udhaifu wako na hakuna mkamilifu duniani, na neema ya Mungu inatufundisha. I'm telling you, hayo mafundisho yote yanakupeleka motoni rafiki yangu. Mafundisho yanakupeleka kuzimu, ni mafundisho ya kipepo na mafundisho ya kichawi na mafundisho ya mashetani. Maandiko yanasema mtu unabidi ukiwa umempa Yesu maisha yako, inatimia walivyomwona Petro akasema huyu hapa, tazama alikuwa na Yesu. Haleluya. Baada ya hapo wale wanafunzi walivyoona maisha yao akasema hawa ni Wakristo. Haleluya. Yaani wakiwaona maisha yao na namna wanavyotembea wasema kweli hawa ni watu wengine, they are not the same. Lazima kuna before and after picture. Rafiki yangu mmoja niambia baada ya kumpa Yesu maisha, niambia Amani, tunakupa wiki 2 utarudi. Leo ni mwaka wangapi? Niokoka 2007. Haleluya. Bado naendelea na Yesu mpaka leo, mwaka wa 18 sasa. Kwa nini? Kwa sababu nimefanywa kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Nimepokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nimeonja nguvu za zamani zile. Haleluya. Na hii sio kwa ajili yangu tu. Biblia inasema kwamba kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa wote watakaomuita Bwana ili wamjie.
Hii ahadi ni kwa ajili yako. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana kusudi na maisha yako. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anatamani kutumia wewe na kufanya Tanzania imjue katika jina la Yesu. Mungu anatamani akutumia wewe na kufanya ulimwengu umjue katika jina la Yesu. Lakini kitu cha kwanza, you must make it solid with God. Lazima uamue kumpa Yesu maisha yako na kutembea naye katika nguvu zote, na kutembea naye katika uwezo wote, na kutembea naye katika mamlaka yote, na kutembea naye katika ushindi wote, kwamba everything about you is God. Chochote kukuhusu wewe ni Mungu, kila kitu kukuhusu wewe ni Mungu, mahala popote, kokote, vyovyote kukuhusu wewe ni Mungu. You are filled with God, umejawa na nguvu ya Mungu. Kitabu cha Matendo kinatuambia kuhusu ile ahadi ya Mungu kwamba Roho wa Mungu atakaa juu yenu, the Spirit of God. Kwa kila kitu kukuhusu wewe umefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Woo! God is good. Galatia 4:9. My God, my God. Woo! Here masakatarabush. Glory, hallelujah. Galatia 4:9. Paulo anawaambia Waefeso kwamba bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea mafundisho tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Baada ya kujifunza neno la Mungu, kwa nini tena kuyarudia mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge? Which means kuna mafundisho manyonge kwanza. Alafu sio tu kuna mafundisho manyonge, ukiyafuata mafundisho manyonge utapotea. Maanake ukifuata mafundisho ya manyonge utakuwa mnyonge kiroho. Ukishakuwa mnyonge kiroho utaanza kucompromise baadhi ya vitu. Utaanza kuishi tena katika sheria na kucompromise baadhi ya vitu. Ukianza kucompromise au kupunguza viwango au kupunguza ule uungu ulioko ndani ya maisha yako, tayari sio kwamba katika hali ya kimwili inaweza kaonekana kana kwamba unapata matokeo chanya, kwa sababu huu ulimwengu ili kufanikiwa pia ni kufuata system za dunia, na ambazo system za dunia, mifumo ya dunia mingine inaenda kinyume na mifumo ya kimungu. Sasa nafahamu watu wanaamini sana kwamba njoo kwa Yesu ili upate hela, njoo kwa Yesu Mungu anatengeneza watu ambao wana pesa. Let me tell you, watu hapo duniani wengi sana wana pesa kuliko hata walioko kanisani. Na ili uende kumwambia mtu ambaye sio lazima uwe na pesa. You need to have the fire of the Holy Ghost. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Alipokuwa nyikani anahubiri, he didn't have anything, hakuwa na kitu chochote, lakini Israeli nzima ilimfuata kwa sababu ya upako. Mpaka mfalme akawa anajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye anahubiri, na katika mahubiri yake mojawapo ananishutumu kwa sababu nimechukua mke wa kaka yangu. So powerful. So powerful. Maandiko yanasema kwamba walivyoona ni watu ambao hawana elimu, wakawachukua, wakawachapa viboko, wakawafanya waende zao. Naongea habari ya kina Petro. Oh my God. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Paulo ambaye alikuwa na elimu na akasaidia sana Injili. But God, oh my God. Mungu atamani ucompromise. Hauwezi ukacompromise ili kumsaidia Mungu, kitu cha kwanza. Hauwezi ukacompromise kwa namna yoyote. Hauwezi ukacompromise kwa kutoa pesa, hauwezi ukacompromise kwa kutenda dhambi aina yoyote, hauwezi ukacompromise kwa kudanganya, hauwezi ukacompromise kwa kuwa chawa, hauwezi ukacompromise kwa kufanya kitu chochote ili umplease Mungu. No, there is nothing like that, ili kuyatimiza makusudi ya Mungu. Mungu anatamani watu walio solid, waliofanywa kuwa viumbe vipya. Nimefanywa kuwa kiumbe, nikiwa kazini nimefanywa kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nikiwa kwenye huduma nimefanywa kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nikiwa wapi nimefanywa kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Kama hiki kitu kinanifanya mimi nimtende Mungu dhambi, unakuwa kama Danieli na wale wenzake watatu waliosimama, Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema sisi hatutajitia unajisi na chakula cha mfalme, tupe mtama na maji. Leo Mungu anatamani bora ule mtama na maji, lakini utembee katika nguvu zake. Let me tell you my friend, usisikilize watu wanaokuambia kwamba unaweza ukaishi vyovyote vile. Usisikilize watu wanaoweza kuambia kwamba njoo, usiwaze, wewe endelea tu kuwa vile vile ulivyo. Ipo sauti ya Roho Mtakatifu inayozaliwa ndani ya mtu baada ya kumpa Yesu maisha. Sikiliza, mpango wa shetani ni kuwapeleka watu wengi kuzimu. That's the plan of the enemy.
Ana plani ya kuwapeleka watu wengi kuzimu. Anawadanganya, anawaleta kwa vitu mbalimbali, anatumia television, anatumia mafundisho ya baadhi ya watu ambao shetani amewaweka kwenye kuwa wahubiri na nini, anawatumia, anafanya hiki, anafanya vile, anawachafua hata baadhi ya wapendwa. Maandiko anasema kwamba hata baadhi ya watakatifu watadanganywa. That's how powerful those demonic priests are. Ni wahudumu wa madhabahu ya shetani. Lakini maandiko anasemaje? Yesu anasemaje? Anasema katika hizi siku za mwisho, katika yote yatakayotokea, anasema hivi, Injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Yesu, nani ambaye Mungu atamani amtumie? Nani ambaye Mungu atamani atembee naye? Aliyejaa mamlaka. Nani ambaye Mungu atamani atembee naye? Aliyejaa ushindi. Nani ambaye Mungu anatamani atembee naye? Ni yule ambaye amefanywa kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita yote, mambo ya ulimwengu yote yamepita, mambo ya dunia yote yamepita, haya hesabu kuwa kitu. Amefanywa kuwa kiumbe kipya. Na Mungu ana mpango na maisha yako, na Mungu ana kusudi na wewe. Mungu alipokuwa na kuumba, alikuwa na kusudi na wewe ili upate kuifikia neema ya Kristo. Na baada ya kuifikia neema ya Kristo ni mwanzo mpya kwenye maisha yako. Ya kale yamepita, haijalishi yaliyopita yalikuwaje, ama yalikuwa yanaonekana ni mazuri, ama yalikuwa yanaonekana ni mabaya, yamepita. Maandiko yanasema kwamba Mungu anakufanya kuwa kiumbe kipya. Roho wa Mungu anakuja ndani yako, Roho wa Mungu anakujaa. Nakwambia usichukulie mchezo mtu aliyejaa Roho wa Mungu, usichukulie mchezo mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, manake Roho wa Mungu ana plan pamoja na roho yake, vinaungamanika, vinatenda kazi kwa pamoja, wanatembea kwa pamoja, wanahudumu kwa pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja. Hata anapokuwa ameenda kulala usingizi, bado Roho wa Mungu anakuwa juu yake, Roho wa Bwana yu juu yake. Haleluya! Anakuambia mtu anakuwa hazuiliki kwa yale ambayo Mungu anaenda kutimiza kwenye maisha yake. Hasa sikia, yumkini umesikiza mafundisho mengi ambayo yamekufanya kuwa weak, yamekufanya kuwa mzembe. Mungu anatamani watu waliofanywa upya, waliojaa Roho Mtakatifu, waliofanywa kuwa viumbe vipya. They are soldiers. Biblia inasema kwamba awafanyaye malaika zake kuwa moto na kuwa roho, na watumishi wake miali ya moto. Mungu anatamani awe na watu ambao ni miali ya moto. They are shining, they are moving everywhere, they are filled with the power of God. Wamejaa nguvu ya Mungu, wanakwenda kama moto wa Mungu. Yaani sijui unanielewa anavyosema afanyaye malaika kuwa roho na watumishi wake miali ya moto. Yaani the characteristic of an angel is being a spirit, and the characteristic of a believer is being a flame of fire. My God. Unaweza ukaangalia namna gani mwali wa moto unaweza kufanya kazi. God is waiting on you. God is calling you. God is calling you to change the world. Some of you, Mungu ameweka, ameweka roho ya intercession ndani yenu. Wengine mlipokuwa shuleni mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnafunga, mlikuwa mnagalagala. You could spend hours with God. Lakini iko wapi sasa hivi? Imepotea kwa sababu shughuli za dunia zimekuja na zimesonga. Na unaanza kuona maisha ni kama kawaida. Maisha ya dhambi ni kawaida, naweza nikachanganya na maisha mengine ya kawaida. Mungu anasema kwamba Mungu amekufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Don't you dare go back to that speech. Usirudie tena yale matapishi ambayo wale mbwa wanayarudia wanaotajwa kwenye maandiko. Usirudie tena, usirudie tena ule uchafu rafiki yangu. Njoo ule upya uliofanyika. God is calling you back there. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba sitaki uwe vuguvugu, sitaki uwe baridi, nataka uwe moto. Tena Biblia inasema kwamba wakati mwingine ni bora ukawa baridi kuliko ukawa vuguvugu. Yesu anakuita leo. Kuokoka sio tu kumpa Yesu maisha na kusubiria kwenda mbinguni. It's between being born again and leaving this planet. Ni katikati ya kumpa Yesu maisha na siku ya kuondoka duniani, ama kwa unyakuo ama kwa Yesu kurudi. Pale ndipo atakapodhihirika the giants of Christ, mashujaa wa Yesu. Kama Daudi alivyokuwa na mashujaa, hapo atadhihirika wale mashujaa wa Yesu ambao wanasema kwamba alitembea na Mungu. Maandiko yanasema kwamba Enoch alitembea na Mungu na siku moja akatoweka. Na hapo ndipo itakapodhihirika kwamba kwenye maisha ya huyu mtu alitembea na Mungu na siku moja atatoweka. Unaweza ukatembea duniani ukaacha majumba, ukaacha magari, ukaacha mali, ukaacha vitu vyote ambavyo utasifiwa na vitabu vikaandikwa kuhusu wewe, na isikufae kitu kwa sababu ulikutembea na Mungu. Kwa sababu utakapoingia upande wa pili haitajalishi umeacha mali kiasi gani na watoto wako umewaachia urithi kiasi gani. Je, ulitembea na Mungu? Did you walk with God? Did you walk with the love of God? Ulitembea na nguvu ya Mungu? Je, ulitembea na upendo wa Mungu? Je, ulitembea na upako wa Roho Mtakatifu? Je, ulidhihirisha kwenye ulimwengu kwamba umejaa Roho Mtakatifu? Na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Je, kuna ishara za Roho Mtakatifu zilitenda kazi ndani yako? Au Au ulikuwa unasubiria uende Jumapili, igonge Jumapili uende kanisani, au ulikuwa unasubiria uandike kwenye kitabu cha watu waamini, au sadaka zako ziende. Oh my God, my God, my God. Watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka zao na ili ionekane kwamba ni mmoja wa members. Yumkini mtoto akipata changamoto, au yeye mwenyewe akifariki, au family member akifariki, akapewe burial nzuri, akapewe mazishi mazuri na heshima. Havitakufaa kitu, havitakufaa kitu rafiki yangu. Lakini Mungu anatamani wale walio. God is calling you. Mungu anakuita katika hilo. Natamani tuombe. Fumba macho yako pale ulipo. Anza kumwambia Mungu, nijaze Roho yako Mtakatifu. Anza kumwambia Mungu, achilia nguvu yako ndani yangu. Fill me with your fire, God. Nijaze Roho yako Mtakatifu, nijaze nguvu zako. Mwambie Mungu, nilipokosa nisamee, pale ambapo nilicompromise, pale ambapo sikutembea kama kiumbe kipya, nisamee, nipe upya katika wewe Yesu. Nipe ule upya, nipe ule utakatifu. Give me that virginity of Christ in me. That glory, that anointing, that power, that grace. Irudishe. Nirejeshe furaha ya wokovu. Nirejeshe, nirudishe tena sehemu ya kwanza. Take me back, oh God, where I used to be in the fire of God. Nirudishe pale nilipokuwa na nguvu ya Mungu. Nirudishe pale nilipokuwa na mamlaka ya kimungu. Nirudishe pale nilipokuwa natembea na upako wa Roho Mtakatifu. Take me back to the fire. Hore mageshate karabosa. May the fire of God be upon you. May the grace of God be upon you. Baba huyu anayesikiliza na kuangalia video hii au audio, neema yako na ikawe juu yake katika jina la Yesu. Mamlaka yako ya kimbingu ikawe juu yake. May your fire be on this person, oh God. May your grace fill him. Neema yako imjae, nguvu zako zimjae, mamlaka yako imjae, utakatifu wako umjae, utauwa wako umjae, upya wako umjae katika jina la Yesu. Horebagashata karamose. Rema maseketedebo sakadadadabasa. Let there be purity, let there be fire, let there be anointing, let there be the grace of God katika jina la Yesu. Hujampa Yesu maisha yako. Umekuwa ukienda kanisani, umekuwa ukienda kwenye nyumba za ibada, lakini unajua kwamba wewe hauna Mungu ndani ya moyo wako. You know hauna Mungu kwenye maisha yako. Au ulikuwa unatembea na Yesu ukamwacha Mungu, lakini leo unasikia sauti unatamani kumrudia Mungu. You are a backslider, you wanna come back to Jesus. Njoo vile ulivyo, Yesu anakuokoa, anakufanya kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Omba pamoja nami, sema: E Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu, nioshe kwa damu yako ya thamani. Ninaamini kwamba ulikuja duniani ukafa msalabani na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu ninaomba unisaidie kuanzia sasa nitembee na wewe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Kama umeomba maombi haya pamoja na mimi, ningetamani sana nisikie kutoka kwako. You can write to me, unaweza ukaniandikia kwenye WhatsApp 0764 432 768, 0764 432 768. Write me a message, lakini natamani upate kanisa litakalokusaidia katika jina la Yesu. Litakusaidia kujifunza neno la Mungu, watakufundisha habari za Mungu, utabatizwa, utajaa Roho Mtakatifu, utatembea na nguvu ya Mungu, utatembea na upako wa Roho Mtakatifu, and there is never coming back katika jina la Yesu. Hakuna kurudi nyuma tena katika jina la Yesu. There is never going back. There is never going back katika jina la Yesu. Let me pray sasa. Naenda kuombea. Baba, neema yako ikawe juu ya msikilizaji, mamlaka yako ya mbinguni ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. I declare your fire upon this person. Natamka moto wako juu yake, natamka nguvu za Roho yako Mtakatifu juu yake katika jina la Yesu. Na yumkini yuko mahali hapa anasikiliza na anahitaji kitu fulani kwenye maisha yake, yumkini ni mgonjwa katika afya, yumkini ameteswa na mapepo, yumkini roho ya dhambi inamtesa. Katika jina la Yesu, I command that spirit come out in Jesus name. Toka mwachie kwa jina la Yesu, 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 toka mwachie kwa jina la Yesu. May the fire of God be on you. Moto wa Mungu uwe juu yako, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hakikisha una muda wa kuomba kila siku na muda wa saa moja angalau ya kusoma neno la Mungu na kuomba, ili uwe constant unatembea na nguvu ya Mungu. God want carriers of the power of God. Nikimpendeza Mungu nitafundisha hiyo siku nyingine, how to carry the power of God constant. Natamani neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akusaidie, Bwana akulinde, Bwana akuangazie nuru yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki. Subscribe, share, Kwa neema ya Mungu ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki, nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi katika jina la Yesu. God bless you, God bless you the media team in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hora mashaka tarabo shekele baba baba.